Bwana, mashabiki wa Simba na Yanga wameanza kutoa utabiri wao kuelekea gemu ambayo itapigwa siku ya Jumamosi tarehe 19, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa nyumbani akiwakaribisha Da Young Africans ambao ni vijana wa pale Twiga na Jangwani katika mitaa hiyo. Bwana, watu mbalimbali kwa maana ya wale wapenzi wa timu hizi mbili wamekuwa wakitoa matokeo yao kuelekea mchezo huo, lakini leo hii nipo na yale ambayo ameweza kuyazungumza Shetani wa Yanga kwa maana ya Baba Rabiat ambaye ni mshabiki kindakindaki wa Da Young Africans, lakini pia jina lake akijiita Baba Rabiat ama Shetani wa Yanga. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, jambo la msingi tu ni kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza tu maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia ya Mlacha Media. Bwana, Shetani wa Yanga bana ameweza kusema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba kwenye game hiyo bwana anaenda kupigwa bao 3-0. Hayo yalikuwa ni maoni ya Shetani wa Yanga. Kama unavyojua ni mshabiki ambaye ni machachari kweli kweli, na amekuwa akitoa ahadi zake za hapa na pale kwenye game mbalimbali ambazo zinakuwa zinapigwa hapa nchini Tanzania, ambazo hasa hasa zinahusisha watani hawa wawili kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia bila kusahau zile mechi ambazo zinakuwa zinapigwa kwa upande wa Da Young Africans, wananchi hawa ama unaweza ukawaita the Citizen. Bwana Baba Rabiat anakuambia kwamba wekundu wa Msimbazi Simba anakwenda kupoteana mapema kabisa, na ameendelea kuweka ahadi zake ambazo tunajua muda mwingine anaweka ahadi ambazo kidogo zinaleta sintofahamu. Muda mwingine anasema kwamba maybe akatwe sehemu mbalimbali, lakini muda mwingine amekuwa akitoa ahadi ambazo kidogo zinakuwa zinaleta mkanganyiko. Lakini hayo ndo alikuwa ni matokeo ya Shetani wa Yanga. Anasema kwamba mnyama mapema sana anakwenda kupasuka bao 3. Bwana, kwa wewe ambao unaifuatilia Mlacha Media, unafikiri labda wewe maoni yako ni yapi kwa upande wa game ambayo tunajua kabisa itaenda kupigwa siku ya Jumamosi? Unaweza tu ukadondosha mawazo yako ama utabiri wako kwenye comment hapo, lakini pia usisahau pia kulike, kushare na kucomment bwana. Lakini pia kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama hujasubscribe, jambo la msingi kabisa ni kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu kama nilivyokuambia, ni kubonyeza tu maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kuletea zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri katika upande wa kimichezo bwana. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Innocent Mlacha na hii.